Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Hurairata radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, lau ya'lamu nnasu ma fi nidai wassafi alawwal, laiti kama watu wangeliyajua yale yanayopatikana katika ADHANA na katika kukaa swafu ya kwanza, yani msikitini, thumma lam yajidu illa an yastahimu, kisha wakawa hawayapati mambo hayo isipokuwa kwa kupiga kura, lastahamu alayhi, wangeliyapigia kura. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi inayoonyesha namna gani mtu anaposikiza mwadhini akaitikia akaomba dua, ndani yake kuna fadhila kubwa sana zinazopatikana. Mtu anapokwenda msikitini akawahi mapema akakaa swafu ya mbele, fadhila kubwa sana zinapatikana kutokana na jambo hilo. Lakini kwa bahati mbaya sana sisi hatuna harakati hizo. Utakuta ADHANA yaadhiniwa, watu hawana habari, wengine wanapiga stori zao, wengine wanaendelea na shughuli zao, badala ya kuitikia ADHANA wakaomba dua wakapata fadhila za ADHANA. Watu hawafanyi hivyo. Lakini pia msikitini, baadhi ya watu wanakwenda msikitini mapema maskini, alafu wanatafuta vipembe na viguzo wa kukakaa nyuma kabisa, badala ya kukimbilia mbele akapata fadhila za kuwepo mbele msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hata kama vitu hivi vingekuwa vinapigiwa kura, kama mtu angelikuwa anajua fadhila zake, basi angelikwenda kwenye hiyo kura ili apate. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika ambao wenye kujua tusiyoyafahamu, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuyafanyia kazi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.